Hii ni klabu ya utelezaji ya wasichana, ila kuna mengi yanayoendelea zaidi ya utelezaji tu. Kikundi hiki kinasaidiaje kuwahamasisha wasichana wadogo Kenya, na walipitia changamoto gani katika kufanikiwa katika mchezo uliotawalwa na wanaume?
Girl Skate Nairobi for me is a safe space where I can just come in and skate.
Kwangu mimi, Girl Skate Nairobi ni sehemu salama ambayo naweza kuja na kucheza mchezo wa kuteleza.
It's a space where women come in, they get empowered, they get to be represented.
Ni sehemu ambayo wanawake wanakuja, wanahamasishwa na wanajiona wamewakilishwa.
Anybody can come in and be represented.
Yeyote anaweza kuja na kuwakilishwa.
It's a really cool space, Girl Skate Nairobi.
Ni sehemu nzuri sana.
Girl Skate Nairobi iliasisiwa na Antoinette na Jelimo. Si sehemu ya kawaida ya wasichana kukutana, ni jamii inayopigania kujumuishwa kwa wanawake katika mchezo wa kuteleza, na juhudi zao zimetambuliwa na mtelezaji wa kimataifa wa kulipwa Tony Hawk. Walivyofika hapa tutakueleza baadaye, ila nini hasa wanachofanya?
So Girl Skate Nairobi is a community for girls who skateboard in Nairobi.
Kwa hiyo Girl Skate Nairobi ni jamii ya wasichana wanaocheza mchezo wa kuteleza Nairobi.
So it came about because we first, when I started skating, which is like 2 years ago, I came and I didn't find a lot of people who were female skaters.
Kwa hiyo ilianza kwa sababu nilipoanza kuteleza kama miaka 2 iliyopita, nilijikuta na sikuwa na watelezaji wengine wasichana.
It was only male skaters.
Walikuwa ni wanaume tu.
So I teamed up with Antoinette in 2023 last year.
Kwa hiyo niliungana na Antoinette mwaka 2023 na tukaanza kujadiliana kuhusiana na tunachoweza kufanya kuwaleta pamoja watelezaji wasichana.
And we started having the conversation about what we could do to bring together female skaters.
Na hivyo tukaanza ukurasa wa Instagram, kisha kundi la WhatsApp, na sasa tupo hapa.
And that is how we just started an Instagram page, then a WhatsApp group, and now we are here.
We have a schedule right now. We have a Girl Skate team that is ongoing right now.
Tuna ratiba kwa sasa, tuna timu ya wasichana wanaoteleza kwa sasa.
We are here right now at the park. How we skate, we have a schedule of skating, like together we skate 2 times in a week, where we come to the skate park, we come to Shangilia skate park, we go to the mall, and we also do street skate park.
Tupo hapa, tuna ratiba ya kuteleza kwa pamoja. Tunateleza kila mara 2 kwa wiki katika eneo hili na linaloitwa Shangilia, na tunakwenda pia katika eneo la madukani na pia tunateleza mitaani.
Tangu kuanza, wastani wa wasichana 50 wamejifunza kuteleza kupitia klabu hii, ila kwa wasichana wengi kikundi hiki ni kama mfumo wa kuwasaidia pia.
Girl Skate Nairobi has been a great support system for me as a skateboarder.
Girl Skate Nairobi imekuwa kama mfumo kwa usaidizi kwangu mimi.
Having skateboarded for a while, it has always been somehow discouraging going to a park and not seeing someone who's like you.
Nikiwa nimeteleza kwa muda, limekuwa ni jambo la kuvunja moyo unapokwenda kiwanjani na kukutana hakuna mtu anayefanana na wewe. Kwa hiyo kuwa katika nafasi hii kumenitia moyo kama mtelezaji mchanga.
So being in this space has really been inspiring for me as a young skateboarder.
I really appreciate Girl Skate Nairobi because emotionally I'm well.
Nilifurahia sana kundi la Girls Skate Nairobi kwa sababu kihisia niko sawa, ila naugua kisaikolojia.
Mentally, I was ill mentally, like I couldn't even socialize with people.
Nilikuwa siwezi hata kujumuika na watu, ila kwa sasa tangu nilipoanza nimepata sehemu ambayo naweza kujieleza jinsi nilivyo na nimekuwa bora katika kutangamana na watu.
But at the moment, since I started, I found a place to express myself just the way I am, and I improved socially.
Ile hofu na uoga iliondoka, kwa hiyo najihisi vyema.
Social anxiety went away somehow, so I feel great about that.
Girl Skate Nairobi ni zaidi ya kuteleza. Wanachama wake wanapambana kuhamasisha kuhusiana na usawa wa kijinsia na kutowakilishwa katika huu mchezo.
Girl Skate Nairobi has a big part in raising awareness of social justice, like social equality.
Girl Skate Nairobi ina sehemu kubwa katika kuleta hamasa kuhusiana na haki katika jamii.
In part of our group, we have a lady who produces pads, and we were able to go and give out pads to girls for free.
Katika kikundi chetu kuna mwanamke anayetengeneza sodo na huwa tunakwenda kuzigawa kwa wasichana bila malipo.
Jamii hii ya wasichana wanaocheza mchezo wa kuteleza imekumbwa na changamoto kadhaa, kwani ukosefu wa rasilimali ni changamoto kwa kila kihunzi wanachojaribu kuruka.
We actually face a lot of challenges because, first of all, we are females, we are girls, and being a girl already, you're already a target to being discriminated.
Tunakabiliwa na changamoto nyingi kwa kuwa kwanza sote ni wasichana na kuwa msichana tayari ni sababu ya kubaguliwa. Changamoto nyingine inayotukabili ni kuteleza Nairobi ni vigumu.
Another challenge we face is skating in Nairobi is hard.
Huwezi kuteleza peke yako kama msichana.
So you can't skate alone as a girl, first of all, in the streets.
Kwanza ni hatari mitaani.
It's just dangerous.
Kikundi hiki kilianzishwa kuwa sehemu ya ubunifu na kujieleza. Ni kitu kilichowavutia wengi kote duniani, akiwemo mtelezaji wa kimataifa Tony Hawk kutoka Marekani.
Being reposted by Tony Hawk, that was so great for me, and it made me realize it was even more less of me doing the kickflip, landing it.
Hatua ya Tony Hawk hilo lilikuwa jambo kubwa kwangu, na hapo nilitambua kwamba ni zaidi ya mchezo.
It was the sense of community that was shown through that video of how people, skateboarding community supports each other.
Kilichoonyeshwa kwenye video ni jinsi mchezo wa kuteleza unavyosaidia jamii.
Watelezaji wa kike wanakusanyika katika duka hili la jumla pia, juu ya paa, sehemu inayotumiwa kama uwanja wa mazoezi.
So we are here at the mall.
Kwa hivyo tuko hapa katika duka la jumla juu ya paa.
It's a rooftop. This is where it's a culmination of the creative minds.
Hapa ndipo akili za ubunifu zinapokutana.
This is where skateboarding, art, music, this is where all that meets.
Hapa ndipo utelezaji, sanaa na muziki vinapokutana. Ni sehemu yetu ya kujieleza tunavyohisi kwa njia tofauti.
It's a space for us to express how we feel in different ways: music, skateboarding, BMX, fashion, and all that.
Muziki, utelezaji, uendeshaji wa baiskeli za BMX, fasheni na vyote hivyo.
Want to bring up a team of girls who can shred as hard as boys so that they can inspire more girls to join skateboarding.
Tunataka kuwaleta wasichana ambao wanaweza kuteleza kama wavulana ili wawavutie wasichana wengine wajiunge. Na tunataka kuwa na uwanja maalum wa wasichana wa kuteleza.
And we also want to have a skate park that is specifically for girls.
Katikati mwa Nairobi, kikundi hiki kinajumuika na kuonesha umoja wao. Ni udugu wa kweli, kwani wanakwenda njia tofauti katika mchezo uliotawalwa na wanaume. Wanawake hawa wanakwenda kinyume na kile kilichozoeleka kama tamaduni na kuwatia moyo wengine kufanya hivyo pia.